This time round, we are coming to
Hey guys, nakwambia mambo yamechemka. Things are boiling nicely. Yani the end of William Samoei Arap Ruto, the president of the Republic of Kenya. Yani Wajaluo venye tunaongea saizi wamekuja kuchanuka. Yani ile mambo tunaongea kwa mitandao yanaendelea kuchanua hawa Wajaluo. Unajua pale nyuma William Ruto aliingiza watu kwa mfuko through Oburu Oginga and Gladys Wanga, lakini venye tunaongea kwa hii video Wajaluo wamesha realize ya kwamba William Ruto anataka kuwatumia kama tishu na kisha baadaye awachanishe kwa mataa. Na hiyo ndio game plan ya William Ruto. Na William Ruto nilikuwa nakwambia na nitazidi kukwambia kwamba intention yake ilikuwa ni ku make sure anazima ODM party, then UDA party ikuwe chama popular hapa nchini Kenya, bila kujua pia ya Rigathi Gachagua inakuja kwa speed. Sasa Wajaluo wanasema kwamba kwa hii video wamekuja kutambua William Ruto ako na intention kama ODM party itakuwa na MCAs for example 20, then UDA pia wakuwe na 20 MCAs from Nyanza region. Hiyo ndio tactic, hiyo ndio game plan ya William Ruto. Kama MPs watakuwa 50 for example, then UDA pia wakuwe na MPs 50 of them. Then ukiangalia upande wa Rift Valley, William Ruto hataki ODM pale venye tunaongea saa hizi, hataki juu intention yake ni kumake sure ODM itazima. Sasa kama ako na intention ya kuzima ODM, kumaanisha pale Rift Valley anataka tu UDA party peke yake, na Wajaluo wamekuja kutambua kwa hii video. Sasa you are going to be shocked. Nataka unilaikie hii video ili ifikie watu wengi. Wale wageni wote ensure mnajiunga na sisi kwa kubonyeza tu alama ya subscription pale chini. Ukiwa Facebook and TikTok ensure una follow ili tuwe familia kubwa tena zaidi. Asanteni sana. You see guys, kabla hata nikuchezee venye Wajaluo wamedeclare, kumbuka William Ruto alikuwa upande wa Western Region. Jamaa akawa ana insult Rigathi Gachagua, akaenda upande wa Nyanza akainsult Rigathi Gachagua, lakini wakati William Ruto amefika Mlima Kenya aliogopa insulting Rigathi Gachagua, akapeana Kimani Ichung'wah and Alice Ng'ang'a, na uliona venye walifanyiwa. Na ndio maana I want you to listen to Nuru Okanga kabla hata usikize Wajaluo wenyewe wanasema aje.
Nataka niambie watu wetu wa Nyanza, tunawapenda sana na sisi hatuna ugomvi na nyinyi. Umefukuza Osotsi kwa chama, baada hatuna ugomvi na nyinyi. But nataka niambie nyinyi kitu moja. Number one, Ruto akikuja Nyanza mkimpigia makofi, makofi haipitishangi mtu. Saa hii Mount Kenya wanafanya registered ya kadi, na nyinyi Ruto anakuja Nyanza anatusi huko Gachagua na mnapiga makofi. Mkitaka kujua Ruto amejukua Wajaluo ni kama watu hawajielewi, na sisi kama Waluhya na Wajaluo tunajuanga Wajaluo ni watu wasomi, wako na akili, lakini Ruto amechukua akili yenyu amekalia. Amekuwa kule Nyanza akatusi Gachagua, amekuwa Western pia sisi akatusi Gachagua, amekuwa Mount Kenya. Mumeona hata akitaja Gachagua? Mumeona mahali Ruto Mount Kenya ametaja Gachagua mahali popote? Zile umbwa ambazo ziliamuka zika mention Gachagua zikaongea, zilipigiwa kelele, zilipigiwa kelele. Ndindi Nyoro anajifanyanga yeye anajua mdomo, anaongea kama ile umbwa iko njaa. Pwe, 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 pwe. Mount Kenya alikuwa Ichung'wah, sorry, Kimani Ichung'wah na Alice Ng'ang'a, nyinyi mnajifanyanga nyinyi ni mabazu pale Mount Kenya pale. Wamuchomba ni broker. Wamuchomba alitupigia vipindi hapa akasema Ruto ni mubaya, Ruto sijui nini, akaitiwa 200,000 kwa table, akatoa suruali, wakamalizana, akachukua pesa akaenda kwa Mburi. Mtu mwenye hata ajui Kiswahili ati pia yeye anatusi Gachagua. Ati wewe kwa Fagwa hata ajui kutamka announcement ya Gachagua. Kuna watu wale hata wafai kuongea kwa hii government. Pale Ruto alikuwa Mount Kenya, zile alikuwa ameweka umbwa zake zitusi Gachagua, zilijaribu, waliona moto.
Na unajua chenye Nuru Okanga anaongea, si eti anaongea kwa sababu kuna kuongea, anaongea out of experience. Hii ndio kitu Kimani Ichung'wah alifanyiwa Kiambu, Juja constituency, and Alice Ng'ang'a in Thika. Angalia.
Thika oye! Rais, asante sana. Siku ya leo umetembea hapa kwetu Thika. Last time tulikuwa hapa tulisema tunataka uwanja. Uwanja tunao hatuna? Saa ile tulikuwa hapa, Your Excellency, sisi kama wanathika tunataka utupatie barabara ya kutoka Gatitu kwenda Super Highway.
Usitaje rais. Usitaje rais wewe, kasia wewe.
Umeona guys, nani alisikia kitu hao watu walikuwa wanaongea? Yaani watu wamechoka bwana. Watu wanasema nini? Shuka, shuka, shuka. Watu wamechoka. Hatutaki ujinga bwana. Hata kama ni pesa hatutaki kusikia. Na usisahau hii crowd ilikuwa imemobiliziwa na kina Kimani Ichung'wah na kina Alice Ng'ang'a wenyewe, baada ya Rais William Ruto kuwapatia pesa. Sasa hapo ndio unasikianga William Ruto ameita hao watu State House bwana. Kwani hizi pesa mlipeana hao watu ama ni nini? Yaani watu wamekataa, hata kama ni pesa, watu wamekataa hii story. Tutakula do na baadaye tufanye nini? Tuwaonyeshe kwamba nyinyi ni one term. Nuru Okanga kaendelea.
Na mimi nataka niambie wale watu wa Mount Kenya, nimekuwa huko siku mbili Mount Kenya, nimeinua mikono nikajua hii imeenda, hii ya president hii imeenda na wa upinzani. Ruto, toka Mount Kenya, hata usikampeni, pesa yako unaharibu bure. Hao watu hawakupendi. Wameniambia pesa Ruto akileta tunachukua, lakini sisi ni one term. Kwa sababu gani? Huyu Riggy G wanasema ati wao sijui anavaa makoti kubwa, wao sijui nini. Sasa ile spirit ya Riggy G kuvaa makoti kubwa, sasa hii Riggy G anavaa smart. Suti imepimwa, imeshonwa mzuri. Sasa imeingia kwa Oburu. Oburu anavaa suti hata imepita mikono yake. Ni kubwa kumuliko. So mimi nataka niambie watu wa Nyanza, muache kufocus na Ruto. Focusaneni na nyumba yenu. Tengenezeni nyumba yenu. Na mkitaka kujua Ruto anawachezea, pale Western, wabunge wote wale walikuwa kwa ODM, Ruto ameshift, wameingia UDA. Huyo ni mtu anawatakia mazuri. Huyo ni mtu anawatakia mazuri surely, na mnampigia makofi. So mimi nataka niambie mandugu zangu wa Nyanza, tunawapenda, lakini zile vitu Ruto atafanyia hiyo chama, walai, mtakuja kuregret. Number 2, sisi kama Linda Mwananchi hatuna uoga, na sisi tutalinda mwananchi usiku na mchana. Ukiona mtu anaimba two term, yeye amepewa kitu kidogo ndiye anaimba two term. Sisi tunasapotiwa na Wakenya. Wakenya ndio wanatusupport, na venye Wakenya wanatusupport, tutazidi kutetea Wakenya, tutazidi kuwa imara, tutazidi kupigania hii nchi, kwa sababu hii nchi kama Ruto hatapata watu vichwa ngumu, hii nchi inageuzwa kuwa Uganda. Ati Uganda ukiongea hivi unagongwa, ukiongea hivi unagongwa, ukiongea hivi unagongwa. Wakina Sifuna watoto wadogo sana wanatumiwa polisi zaidi ya 400, 400 polisi. Na pia nyinyi polisi mnakaa, Babu Owino mimi namshukuru, aliambia polisi ukweli, nyinyi mnakaa kwa nyumba za container, single room. Polisi wengi hata hawana mabibi. Sasa zile tunasikia utamu na mabibi zetu, polisi na yeye anasikia baridi. So nyinyi polisi ni marafiki wetu, lakini pia nyinyi mkuwe na akili ya kuzaliwa. Msiwe tu mnaambiwa na makomanda wenyu endeni, na mnaenda kufanya kitu mbaya. Sasa mnazuia watoto wadogo wale wanakuja tu kuongelesha Wakenya, mnakuja kuwapigia kelele. So mimi nataka niambie wakina Babu Owino, Edwin Sifuna, James Aggrey Orengo na timu ingine, muendelee kuform team na timu ikuwe strong, ili 2027 tukimwaga pamoja, tunashikisha mimba na mtoto anazaliwa. Mimba 2027 lazima ingie.
Na hesabu yangu mimi nawapigianga hesabu. Kura ambayo Ruto alipita nayo president, upende usipende, wale watu wanapiga Ruto hapa, watu mandugu zetu kutoka Nyanza hawakupigia Ruto. Hiyo ndio kitu ya kwanza. Na hata Nyanza kwenyewe baba yao, baba yetu Raila Amolo Odinga, hawakumpatia kura 90%, walimpatia kura 85%. Mount Kenya walipigia Ruto kura block. Kura yenye ilifanya Ruto akawa president na kutoka hapa mlima. Sasa niambie, ile kura kutoka mlima 80% imetoka mlima, hawajakupea. Na saa hii haitakuja 80, watapiga 100 kwa 100 kwa sababu adui wa Kenya ni Ruto. Ruto amefanya education ni mbaya, afya ni mbaya, polisi wenyewe hawana mshahara, anaongeza polisi 3,000, anachukua 6,000. Huyo ni mtu anakunyanyasa. Pesa lipo ya wafanyakazi ati affordable house, ati Ruto anajenga manyumba. Wakenya nawaambianga kila siku, mimi sijasoma lakini niko na akili. Sio Ruto anajenga manyumba, ni Wakenya wanajijengea manyumba, na hizo nyumba Ruto atafanya kuwa parastatal yake. Nani atakuwa caretaker? Nani atasanya rent? Alafu nakuta mtu anasema ati affordable house, na yeye hana affordable house. Affordable house, affordable house, affordable house. Na wewe hauna, si uende Ruto akupea affordable house we to prove na wewe. Kazi yenu ni kunisupport na pesa, niteremke nifanye kazi. Ground iko sawa. Wale maopponent nimekanyaga shingo.
Kuwaelezea kwa sababu Kenya tuko makabila wengi, lakini sisi ni watu wa familia moja. Shida ile yenye inakumba Mjaluo ndio inakumba Kikuyu, ndio inakumba Mluhya, ndio inakumba Mkisii. Kila mtu anaumia kama kuna rais ama kiongozi mwenye anatufinya. Nikiongea kuna mada fulani, kuna shida yenye tuko nayo saa hii Nyanza kwetu. Tunaona Mheshimiwa Rais amekuja na njia ya kutumaliza ama na njia ya kutufinya. Saa hii anataka chama UDA ikuje Nyanza itufuruge, lakini ODM isiende Rift Valley. Hapa Kenya tumezoea at least ODM iko na watu wake, ndio kama kuna shida ya watu wake hao ana represent hao watu wake kwa parliament. Tumezoea kama UDA anakuwa na watu wake, lakini ninaona ako na njama ya kutufinyilia vile alifinya watu wa Central. Lakini nataka niwaelezee ya kwamba sisi Wajaluo tuko na akili ya juu na tumemuona 18. Hatuwezi kubali kitu kama hiyo. Akae na UDA yake huko na sisi tukae na ODM yetu. Na kama ni mambo ya Oburu ndio analeta hii furugu, Oburu akae apumzike. Kuna vijana wenye wanaweza kazi. Kwa sababu mimi kama Kabiro, kwa kusema ukweli mbele ya Mungu, vile nimepigania ODM na maandamano na damu na kila kitu, siwezi fuata Oburu. Saa hii yeye hana agenda, yeye anasema tu ni power. Na sisi tunataka maisha mazuri kama watu wa Kenya. Ni nini mbaya? Kwa nini Wakenya sisi hatuwezi ishi vile inastahili? Kenya ukiamuka saa 9 unakuta mama ako na mimba na anaenda kutafuta maisha. Kwa nini inarudi inakuwa ati uchumi yetu imeharibika? Sasa hii uongozi ya Mheshimiwa Ruto imefanya Wakenya wamewachana na mambo ya ukabila. Lakini jambo lenye ningependa kabisa kumsihi, asifuruge Nyanza yetu, atuwache na ODM yetu. Lakini tena uzuri chenye imefanya niko na furaha kidogo, Raila Odinga alikuwa baba ya Wakenya wote, lakini chenye ilifanya hakupata uongozi, alikuwa amezingirwa na macartel. Macartel kama Junet Mohamed, macartel kama Gladys Wanga, macartel kama wakina Opondo Kaluma, macartel tu. Lakini baba hakujua hata hiyo maneno. Kwa upande wangu, saa ile ninachunguza vizuri Raila mahali penye yako, ninaona ni kama ako na uchungu sana. Juu saa hii ndiye hakujua, anawaona vizuri, anaona vile kumbe alikuwa anatembea na macartel. Na uzuri hao macartel wako na Ruto. Wacha hata Ruto wabebe hiyo mzigo. Raila amebeba hiyo mzigo kwa hiyo mwaka yote, imefanya Raila amependwa na watu wote, akapigiwa kura na watu wote, na hakutangazwa kama mshindi. Uzuri amebaki na hao macartel. Kwa hivyo mimi kama Mkenya, mimi kama yule mwenye ningependa niishi maisha mzuri, Ruto awachane na sisi.